Haulai yuharibuna da'wa salafia, wanapiga vita da'wa salafia, wanasema sisi ni salafia jadida, wanasema sisi ni salafia jadida. Wanamtwani Sheikh Rabi' bin Hadi kama alivyosema mmoja wao Tanga, akamtwani Rabi' bin Hadi, akamtwani Sheikh Muqbil bin Hadi, akamtwani Sheikh Muhammad Aman al-Jami, akasema salafia jadida ni firqa dhalla. Akasema miaka 2007 au 2006 2007 2006 2000, akasema maneno hayo kipindi tulipoanza semina mbalimbali katika nchi hii kwa ajili ya kueneza da'wa salafia na kuieneza da'wa salafia na kuifundisha da'wa salafia. Tulianzisha ad-dawrat ilmiya mwaka 2006 za kueneza da'wa salafia na kuwatahadharisha watu na bid'a na hizi firaq munharifa. Baada ya hizi semina na baadhi ya mihadhara tuliyoifanya, baadhi ya Ansar Sunna wakaanza kuturad na kusema sisi ni firaqun dhalla, ni kundi potofu. Sasa mtu akishakwambia hivyo unahitaji nini tena? Umpake mafuta? Bali wamesema sisi ni kundi potofu, yani si katika ahli sunna, wametubidhiisha. Na wakasema viongozi wao ni Rabi' bin Hadi al-Madkhali na Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i na Muhammad Aman al-Jami, na wakawa wanafanya taan, bali wakawa wanakataza watu kujinasibisha na usalafi na kutushambulia na kututahadharisha katika misikiti yao, kutahadharisha kwa barua kabisa. Na mimi ni moja katika watu ambao zilipelekwa barua katika misikiti ya Ansar Sunna katika mkoa wa Tanga kutahadharishwa miaka hiyo kwamba hawa ni firqa dhalla, msiwapokee wala msiwamikinishe katika misikiti. Na akatahadharisha, kweli ikawa hivyo, ikawa hivyo. Lakini alhamdulillah maduati, maikhwa, mashaikh waliendelea kubainisha haki katika makalat mbalimbali na daurat tukawa tunaziendelea kuzifanya vile vile tangia kipindi hicho mpaka leo hii alhamdulillah. Daurati hazijafa na mihadharati, na zimekuwa zimepanuka sasa hivi kila sehemu mashallah, katika mikoa mbalimbali zinafanyika, na ziarati da'awia mashaikh mbalimbali. Allah ajaze khairi katika nchi hii wa kisalafi wamefanya kazi kubwa ya kueneza hii dawa, watu wengi wakaifahamu dawa alhamdulillah, na durusi watu wakasoma katika maahidi kama hizi na marakizi na halakati za ilmu, watu wakasoma katika halakati za ilmu hapa Dar es Salaam alhamdulillah, Tanga Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Pongwe, Zanzibar alhamdulillah ikafunguliwa Ibn Uthaymeen, ikafunguliwa Maahad Umar bin Khattab, طبعا ilikuwepo maa lakini ikafanywa tatwir kubwa, ikafunguliwa thanawi, ikafunguliwa mutasita, na watu wakasoma wanawake kwa wanaume alhamdulillah. Na katika maeneo mengine vile vile mikoani sasa ikawa alhamdulillah fathu inakuja kila sehemu, Kigoma alhamdulillah, na kwingineko na kwingineko, wallahi maeneo mengi vijiji mpaka vijijini alhamdulillah watu walifahamu dawa, pamoja na kwamba wametupiga vita vya kila aina, lakini tulianzia mbali, tulianzia mbali. Daura ya kwanza tuliifanya, tuliweka ilikuwa na watu 80, tulitaka watu 50 tu mwaka 2006, lakini walikuja watu 80. Ile orodha ninayo ya watu waliohudhuria wote, majina yote yapo. Wako ambao alhamdulillah mpaka leo wamethibiti katika sunna, wako ambao hawakukubali dawa, wapo na tunawajua kwa majina, orodha ipo sawa sawa. Kwa sababu mimi nilikuwa ndio muhifadhi makabrasha, kwa ile orodha ipo sawa sawa, eh? Kwa hiyo vitu alivyovipiga ni vikubwa, lakini alhamdulillah dawa imeenea mpaka sasa hivi, na wao Wanasema ni wao ni masalafi, isipokuwa wao ni masalafia kadima sijui, na sisi salafia jadida. Ala tayeb, na ilivyokuwa zamani mnasema haifai kunasibisha na usalafi, ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Kwa hiyo akatoa mihadhara kumtetea Sayyid Qutb, kumtetea Hassan al-Banna, na mpaka leo hajataraja katika hili. Alafu anasema mimi salafi. Bali wamekuwa na talbisi kwa watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu dawa salafi imekubalika. Kwa hiyo lazima wanao wajifananishe na masalafi ili wakubalike tena katika jamii. Haihata haihat. Dawa salafia laysa bid'a. Dawa salafia sio kwa madai. Dawa salafia ni kwa kuifuata kwa vitendo, aqidatan wa sulukan wa manhajan, sio kwa maneno na madai tu. Tubu ila Allah awalan, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwashambulia maulama wa kisalaf na kusema as-salafia ni firqan dhalla, firqatun dhalla, na kuwatani maulama wakubwa. Min alamati ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Katika alama za ahli al-bid'a ni kuwatani ahli al-athar, watu wa sunna, hususan ikiwa ni ulama. Mnatani maulama wa kisunna kwa maneno mabaya, mpaka mmoja asema lile zee lile Sheikh Muqbil, subhanallah, kwa maneno ya dharau, maneno mabaya kabisa wameyatoa ni maulama. Wameyatetea kina Sayyid Qutb, kina Hassan al-Banna. Kipindi tunawatahadharisha kina Usama bin Laden na kina Sayyid Qutb, wao wanawatetea. Leo hii kwa sababu vijana wameathirika na utakfir, wameathirika na ukhawarij, kila mmoja Allah Allah, sasa na sisi masalafi. Leo hii amekuwa hayo. La ya Sheikh, tubu kwanza, tubu, tangazo ulikosea, na labda kuna watu walikufuata ulivyofanya sanaa Sayyid Qutb na kumtetea, kuna watu walikufuata. Kwa hiyo tubu, tangaza tarajio yako kwa watu, ndio tukukubali kwa wewe angalau sasa uweze kulinasibisha na usalafi. Lakini makosa yako yapo hivyo hivyo yalivyo, alafu ulinasibisha na usalafi na ushasema salafia ni firqa dhalla. Ala, hii haikubaliki abadan, haikubaliki. Nahnu natabarra'u ila Allah min hadha almanhaj. Manhaj na manhaji yao aslan kumejaa. Kuna katika Ansari Sunna, maa alasaf, kunapatikana baadhi ya watu wanasibisha na uhizbi tahrir, baadhi ya watu na ikhwani kuha kabisa. ايش manhaji hada? Ni manhaji gani hii? Nasallu Allah as-salama wal afia. Kwa ana ansahuhum nasiha, mimi nawapa nasaha kwamba warudi katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, jadati salafi salih. Na kwa wale ambao wametani maulama watubu, na wamezungumza maneno ya wazi ya kutani masalaf, watubu na haya maneno yao, watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amezungumza alanan, atubu alanan. Ambaye amewachukia masalaf watubu na aanze kusoma usalafu na ajue usalafu. Wallahi da'wa salafia da'wa rahma, ni da'wa ya rehma wallahi. Na sisi tunawatakia khairi na tunamtakia kila muislamu khairi, yani khairi ya kurudi katika jada ya salaf, kwa sababu dawa salafia ni rahma. Dawa salafia ndio imeepushia watu wengi na matatizo ya makhawarij na mfano wao, matatizo ya ta'an ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matatizo ya bid'a za kila aina, matatizo ya mudhaharat na kujishughulisha na siasa za kuingiza watu katika kutani, kuingia katika kufanya fujo, kuwafanyia fujo watawala na mfano wake. Dawa salafia ndio imeokoa watu katika mambo haya. Leo hii ukijiangalia umesalimika na mambo haya, angalia kuna wengine wamepotea katika mambo haya, unaonea huruma kwa sababu wanapoteza mambo yao katika mambo ambayo hayafaidishi chochote hapa duniani wala akhira. Wazi ya mashaikh. Kwa intabihu, na nyinyi linganieni katika hii da'wa salafia kwa hikma wa mau'izati alhasana. Sawa sawa unamlingania Ansari Sunna au wengineo kwa hikma na mau'izati alhasana. Wallahi ikiwa mtu anakusudia haki anafuata, Ikiwa mtu kweli anakusudia kushikamana na sunna na haki anafuata. Na maa alasafi shadid, katika watu wanaojinasibisha na Ansari Sunna sasa hivi wengi wao imekuwa jambo la kawaida, mambo ya nashid imekuwa jambo la kawaida. Nashid, Ansari Sunna na nashid, Ansari Sunna tunajua zamani sisi hakuna habari ya nashid. Hizi na kasida tu hizi, makasida kabisa kabisa. Ansari Sunna siku hizi wamekuwa ni watu wa kusikiliza makasida na maanashid, bali kufanya tamyii katika kadhaya za maulid. Wengine wanasema maulid ina khilaf. Subhanallah, yani Ansari Sunna tunawajua sisi zamani, maulid ina khilaf. Subhanallah, khitma ina khilaf. Ndio Ansari Sunna leo hii. Ansari Sunna leo hii wamekuwa maikhwani wengi wao, kwa sababu katika shiarati za maikhwani ni kunyoa ndevu na kuacha kidogo hivi fulani cha kuzugia zugia hivi, ni katika simati zao. Na Ansari Sunna wengi wamekuwa hivyo siku hizi. Subhanallah, misingi ya kisunna imeachwa kabisa. Kwa hiyo nansahuhum, tunanasihi nasaha kabisa kutoka moyoni, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.